Karibu katika vipindi vyetu vya mfululizo wa kujifunza bila kikomo. Hivi unajua kwamba mzazi ni mwalimu wa kwanza? Ni kweli kabisa. Shule ya kwanza ni nyumbani na mzazi ndio mwalimu wa kwanza. Na mzazi ndio mwalimu wa muhimu kuliko walimu wote wanaofuata huko mbele. Lakini tujiulize, je, huyu mwalimu wa kwanza naye pia kuna sifa huwa zinaangaliwa kama walimu wengine ili kujua ana umahiri wa kufundisha, anajua mtoto anajifunzaje, ana mbinu za kufundisha, anajua afundishe nini, wakati gani, kwa namna gani. Wewe ni mzazi, hebu niambie, umeshawahi kujua hiyo inabidi ufundishe nini, namna gani, maeneo gani, kwa wakati gani, na wewe ukiwaje, maandalizi ni yapi ya wewe kuwa huyu mwalimu? Wewe ni mzoefu kwamba ukimpeleka tu mtoto nasari, shule ya awali, tayari utakuta pale kuna mwalimu ambaye ana cheti kaenda kusomea namna ya kufundisha yule mtoto. Shule ya msingi hivyo hivyo, inaendelea hadi chuo kikuu. Lakini shule ya muhimu kuliko yoyote ambayo ndio msingi ni nyumbani. Nakumbuka mwalimu huyu ambaye ni mzazi ni mwalimu wa kudumu, kwa sababu hata wakati wa likizo atarudi nyumbani, huyu mwalimu atakuwa na jukumu, anakuwa na jukumu endelevu hadi ambapo ataenda kujitegemea. Hata akijitegemea bado anakuwa bado ni mwalimu kwa baadhi ya vitu, yaani hadi mmoja anapoondoka duniani, ndio hapo nakusema labda ualimu wa mzazi unafanyaje, unakoma. Sasa jamii yetu hatujaupa uzito unaostahili, ndio maana utakuta wazazi wengi wanalea kutokana na vile wanavyojua, vile wanavyotaka, vile wanavyoelewa. Kwa sababu ya nini? Hakuna mfumo wa maandalizi mazuri ya huyu ambaye ndio mwalimu wa kwanza. Lakini kumbuka, nyumba yoyote ni msingi. Msingi usipokuwa vizuri, huko juu unahangaika tu bure. Hata ukaweka bati nzuri ya msawi, ukatengeneza ukuta wa mzuri, madirisha ya nondo ya aluminium, kama msingi wa nyumba ni mbovu, hapo unakuwa umefanyaje? Umechemka kwa sehemu. Sasa tufanyaje? Jamii nzima ni wakati sasa umefika kuupa uzito unaostahili huyu mwalimu wa kwanza na hii shule ya kwanza ambayo ni nyumbani. Kumbuka, katika miaka 3 ya mwanzo ubongo hukua kwa kasi sana na kufikia asilimia 80 ya ukuaji, na mpaka miaka 5 huwa ubongo umefikia asilimia 90 ya ukuaji. Sasa unaona hilo dirisha la fursa lilivyo kubwa. Kwa hiyo mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko walimu wote tungetarajia awe mzazi. Mfumo wa mafundisho ya msingi mengi ilibidi awe nani? Huyu mzazi au mlezi. Idadi ya masomo ya kufundisha na nini, hata kama ni cheti kingetakiwa, huyu mzazi au mlezi ndio ilibidi awe mtu wa kwanza kujengewa. Lakini hili jambo ni tofauti na uhalisia kwenye jamii. Sasa kuna namna mbili, jamii ina wajibu wake, watunga sera wana wajibu wake, lakini pia mzazi au mlezi una wajibu pia, kwa sababu kuna wazazi wengine amesoma, anaweza akawa na shahada kabisa, anajua kusoma na kuandika, lakini hawezi kupanga muda wake ajifunze malezi. Ana simu yake pale, anaweza kaenda WhatsApp na nini, lakini hawezi akajifunza kwamba sayansi ya malezi inasemaje, ubongo unakuaje, ili apate hayo maarifa. Kwa sababu sasa hivi kutokana na maendeleo ya teknolojia, sehemu yoyote unaweza ukajifunza. Lakini pia kuna wataalamu wa malezi ambao unaweza ukaenda ukapata ushauri kwao kwamba nifanyaje kumlea mwanangu kulingana na umri. Lakini lingine pia ndio kufuatilia pia kama mafundisho haya ambayo unafuatilia leo, kwamba unaweza ukajifunza nafanyaje kwa mzazi ili aweze kumlea mtoto vizuri, au nafanyaje kwa mtoto mwenyewe ili aweze kukua vizuri, kwa sababu kumbuka, haumlei mtoto, unalea ubongo, na ili ulee ubongo lazima ujue yale maeneo ya ukuaji. Kiakili kwa mtoto ambaye ana miezi 6 inabidi nifanye nini? Kimwili kwa mtoto mwenye mwaka nifanye nini? Kijamii hisia kwa mtoto wa miaka 3 labda nifanye nini? Lazima ujue hivyo vitu, kwa sababu kuna vipindi nyeti vya ukuaji wa ubongo ambavyo inabidi uzingatie. Sasa usipokuwa makini na kuongeza maarifa ya malezi, huwezi kuwa mwalimu mzuri. Lakini pia usipojengea utaratibu wa kufanya tathmini kama mwalimu, pia hutakuwa unafanya vizuri. Tuupe uzito jamani, hii miaka ya mwanzo ni ya muhimu sana sana kuliko ambavyo unaweza ukafikiria. Tukiharibu katika miaka ya mwanzo katika ngazi ya familia, hii shule ya ngazi ya familia isipokuwa vizuri, tunazalisha wezi, tunazalisha watu wanaocheza sana michezo ya kubeti, tabia mbaya, uchumi hafifu.
Watu kufeli shuleni. Yote hii inaanza na shule ya kwanza nyumbani kutokuwa vizuri. Serikali iwekeze katika shule ya kwanza, taasisi za kijamii ziwekeze katika shule ya kwanza, wazazi na walezi wekeni bajeti ya kutosha katika shule ya kwanza, kwa sababu hii shule ni ya muhimu kuliko shule zote zitakazofuata. Nashukuru sana, bila shaka utachukua hatua kwamba shule ya kwanza ni nyumbani na mwalimu wa kwanza ni mzazi. Awe na maarifa ya kutosha ili aweze kufanya vizuri. Asante.